Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, tumepata nafasi ya kupiga story na Mwasi Kakoso. Hii ni baada ya kufanya kazi nyingi kubwa na nzuri, lakini hatukupataga nafasi ya kuzungumza naye. Mimi leo nimeona ni mcheki Mwasi ili tupate tuzungumze naye, tupige naye story, tufahamu vitu vingi ambavyo hatuvijui kutoka kwa Mwasi. Ukumbuke tu Mwasi tumeanza kumuona kwenye Snake Boy season ya pili, na hii ni baada ya Kakoso kubadilika kuwa mwanamke koto. Tulianza hapo kumuona Mwasi. Kwa hiyo niko naye hapa, tutapiga naye story, tutazungumza naye na kuna vingi sana tunatamani kuvifahamu kutokea kwake Mwasi. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Mi niko sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi nilijua Mwasi yule ambaye tunamuona kule anakuaga mpole, kumbe hata kawaida kwako ndo uko hivi.
Mi ni mpole.
So muongeaji.
Nipo kati kwa kati, sio mcharuko, sio yani sio mpole sana, yani niko kati kwa kati.
Okay, sawa sawa, ni mtu kupiga story.
Nikipata chance napiga story, nikikuzoea napiga story, ila kama sijakuzoea unaweza ukahisi na kiburi.
Unalinga. Okay.
Ila nikimzoea mtu sivungi, siringi, tunazungumza.
Unazungumza vizuri sana. Sawa sawa. Sawa, tumfahamu Mwasi. Tumemzoea kumuita Mwasi Kakoso, Mwasi Kakoso, maana hata YouTube channel yako unatumia Mwasi Kakoso. Tumfahamu Mwasi vizuri, jina lake halisi, ni mwenyeji wa wapi, safari yake ya sanaa pia imeanzia wapi, maana kuna wale ambao zimeanzia kwenye makundi tofauti tofauti. Kwa Mwasi imekaaje?
Safari yangu ya sanaa nilianza muda kidogo kabla ya kwa Clam.
Okay. Ndio.
Lakini safari ya kutoboa Mwenyezi Mungu ndo anayejua wapi utatoboa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nilikofanya, sikuwahi kuonekana, sikuwahi kujulikana, lakini kwa Clam nikafahamika, nikajulikana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Clam, namshukuru na director wangu walioweza kunisupport mpaka kufika hapa.
Okay.
Kwa majina halisi naitwa Amina, ni mzaliwa wa Tanga, kabila ni Msambaa, ni mtoto wa pili kati ya watoto watano.
Mtoto wa pili kati ya watoto watano.
Wa pili kuzaliwa.
Wote ni wa kike ama ni wa kike na wa kiume?
Wa kike tuko wawili, wa kiume watatu.
Kwa hiyo tunaweza tukasema ndio wa kwanza kwa wa kike.
Kwa kike mimi ni wa pili, wa kwanza wa kike, wa pili mimi wa kike, unafuatia wa kiume.
Wote ni wa kiume. Sasa wewe tunakuita last born kwa wale wa kike bwana. Sawa sawa. Sawa, tumemfahamu Mwasi jamani. Na tumemfahamu vizuri sana. Tukianza kutazamia kule ambapo ulianzia kwa Clam mpaka sisi tumeanza kumfahamu. Kubadilika kutoka kuwa Mwasi, kutoka kuwa Kakoso mpaka kuwa Mwasi Kakoso. Na watu wakawa wanakuona, Kakoso kabadilika kuwa mwanamke, Kakoso kabadilika kuwa mwanamke. Kwanza ilikuwaje? Tuanzie kufahamu hapa story ya Mwasi baada ya kubadilika kule na kufanya kazi kwa Clam. Ilikuwaje, kuwaje kupewa script, kufanya kazi, kuwa kupata uhusika mkubwa kwako, ilikuwaje?
Kwanza kupata nafasi ya kucheza kwa Clam, nilikuwa kwenye magrupu haya ya wasanii. Nikaona link wanahitaji cast, lakini nikiwa naenda pale simfahamu Clam, namfahamu kwa kumuona kwenye TV, simfahamu Kipara, simfahamu director, mtu yoyote. Nilikuwa nafahamu tu kwa kuona kwenye TV, lakini niliona link kwamba anahitaji cast, na mimi nikasema ngoja nijaribu bahati yangu, huwezi jua wapi utatoboa.
Huwezi jua ya.
Kweli nikatuma picha, nikakubaliwa, nikapewa tarehe ya kuingia kambi rasmi, nikapewa masharti, unaweza kukaa kambi isiyopungua chini ya miezi miwili mitatu. Nikajibu ndio, na nikiwa sijui naenda kucheza nani au nitakuwa wapi, nikawa sijui chochote.
Okay.
Lakini niliamua kufanya maamuzi magumu. Nilikuwa nafanya kazi, nikaomba ruhusa, nikadanganya na dharura naenda Tanga, kumbe nimechaguliwa kwa Clam.
Okay.
Kwa hiyo nilifanya maamuzi magumu kama huko ninakoenda sijui nitachaguliwa wapi, nitafaulu, nitafeli, lakini acha nikapambane.
Naenda. Acha niende nikapambane.
Huwezi jua.
Maisha ni kupambana.
Kwa hiyo alhamdulillah nikaenda, sikujua nacheza wapi, mimi nilijua kwamba nimechaguliwa nikafanye kazi.
Ukafanya kazi kwa Clam. Okay.
Kwa hiyo hilo pia lilinipa furaha sana sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya kwenda, nashukuru Mwenyezi Mungu, tukakastiwa. Tukastiwa, tukamwambia piteni mbele ile interview.
Cheza nilikuwa na hofu. Kiukweli nilikuwa na hofu kwa sababu mara ya kwanza kumuona Clam. Nilikuwa na ile hofu, yani naogopa, lakini nikasema nitaweza kweli kucheza mimi?
Unatetemeka.
Mbona kama nakosa confidence ya kucheza. Yaani ile the way tunavyomuona nakaa naogopa. Basi wakanijaribu, lakini wakasema hivi ataweza kweli kucheza hii sehemu huyu? Kwa hiyo nikawa napata hofu zaidi ya vile wanavyojenga masoko, kama huyu ataweza. Nikasema Mungu nitaweza kweli? Unajua ukikuta wenyeji,
Mbona wenyewe wanapata wasiwasi kuliko mimi, inakuwaje mimi sipate wasiwasi?
ukianza na kukuta wenyeji wanaanza kukutisha kwamba ikitokea ukawa kula chuma, na msemo wao kwa nitakula chuma. Ile nafasi unaweza ukauliwa, sijui ukaondolewa, kwa ile ikawa inanikata naogopa. Lakini Mungu si asmani. Nikacheza, mwisho wa siku nikaanza kumuuliza director, uhusika wangu mimi wa mwanamke kuwa mwanaume natakiwa niweje?
Niweje, okay.
Nisaidie ili niweze kucheza vizuri. Alafu ili niweze kufanya vizuri, nawezaje kuiondoa hiyo hofu ambayo nipo nayo?
Niko nayo.
Nina hofu, yani naogopa kwamba unaweza kuongeza neno, sijui ukaharibu, au unaweza kufanya hivi, yani unatamani kujiongeza kitu unaogopa, si unajua mwanzo ikiwa ndo watu unawaona. Lakini kadri siku zinavyoenda nikawa namuuliza kaka, nielekeze nifanyeje ili nifanye vizuri. Ndo akawa ananielekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi Kakoso. Fanya hivi, fanya hivi. Hata katika kuzungumza wewe ni mwanamume. Kwa hiyo usiwe legelege kama mwanamke, jichukulie wewe ni kama mwanamume.
Okay.
Kwa kuwa strong, ongea kama mwanaume. Kwa hiyo ndo nikaanza kuielewa sasa karakta yangu inataka niweje.
Ukaanza kuelewa karakta yako inataka nini. Okay.
Basi baada ya kujua uhusika wangu nataka niweje, ndo hapo alhamdulillah nikaanza kufanya vizuri na viongozi wangu kidogo wakapata matumaini kwamba sehemu husika naweza kuitendea haki, na huo ndo ulikuwa ndo mwanzo wangu mzuri kwa kuyafikia mafanikio yangu.
Ukaanza kufanya kazi. Okay. Sawa sawa. Na natamani nifahamu kitu kimoja. Baada ya kuwepo pale, taswira ya watu nje ilikuwaje kwako? Yaani walikuwa wanakutazama kwenye jicho gani? Kwa sababu mule ndani tumemuona mwanaume kabadilika kuwa mwanamke. Na taswira yao kwako ilikuwaje? Walikuwa wanakuangalia vipi?
Kiukweli kwa mwanzo asilimia kama 70 ile tamthilia iliishi kama maisha halisi.
Halisi, yeah.
Kuna watu mwanzo walikuwa wananichukulia kweli kama mwanamume. Yaani hata mtu anakufuata DM anakutongoza anauliza hivi wewe ni mwanamke ni mwanaume? Hivi wewe ndo Mwasi ndo Kakoso? Yaani mtu akawa haelewi.
Haelewi.
Lakini nikamwambia jamani ile ni kazi, Kakoso ni Kakoso, Mwasi ni Mwasi.
Ni watu wawili tofauti.
Ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo baadaye waliweza kuelewa kwamba ni kazi, Mwasi Mwasi, Kakoso Kakoso. Lakini wengine waliamini mimi ndo Kakoso. Lakini hivyo baadaye waliweza kunielewa na wakanipokea vizuri mashabiki, alhamdulillah.
Okay.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeanza mwaka vizuri na nimemaliza vizuri alhamdulillah.
Hapo sasa tumekuelewa. Sawa, tukimtazama Mwasi na kazi zake alizozifanya, by the way amefanya vizuri sana. Na tukiingia kwenye Mwasi Kakoso huku, kuna kazi nyingi sana umezifanya. Nimeiona Mwasi umeiandika mule, yani umecheza sasa kwenye uhusika wa Mwasi original. Maana kule ulicheza Mwasi Kakoso, umebadilika, umekuwa hivi, umekuwa hivi, alafu huku sasa umekuja kucheza kazi zako, lakini pia kuna kazi nyingi ambazo nimeziona Mwasi kaingia humo ndani. Baada ya kucheza kama mwanamke mwanaume kule, kurudi huku kuigiza kama Mwasi sasa mwanamke, unafanya kazi zako wewe mwenyewe, kumemtengenezea utofauti gani Mwasi kwenye maisha yake? Yani namaanisha natamani kufahamu maisha ya utofauti ambayo Mwasi aliyekuwa akiigiza kule kwa Mwasi Kakoso na huyu wa sasa hivi wana utofauti gani?
Utofauti upo, ingawa sio mkubwa sana.
Okay.
Mwasi wa Snake Boy na Mwasi huyu wa sasa ndo yule yule. Utofauti ni kwamba ile ilikuwa ni Snake Boy, hii sasa hivi ni Mwasi.
Mwasi, okay.
Na uzuri mpaka kuanza kufungua akaunti ilikuwa sio maamuzi yangu ya kukurupuka, ilikuwa ni viongozi niliwauliza, nikawashaurisha, naruhusiwa na mimi kufungua chaneli yangu nikipata vifaa. Wakaniambia ndio, unaruhusiwa muda wowote, Mwenyezi Mungu akikubariki.
Unaruhusiwa fungua muda wote.
Na kweli walikuwa kipaumbele, yani watu wa kwanza ambao walikuwa kipaumbele Kwa wao kunisupport kwenye chaneli yangu ni Cram na director.
Okay.
Lakini mtu mkubwa wa kwanza kabisa alikuwa ni Cram, yeye ndo alinisindikiza mpaka nimeenda kununua kamera.
Okay.
Mpaka nimenunua kamera, yeye ndo kanisindikiza, ni kwamba ni aliridhia na alinibariki. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa kwamba sikukurupuka, ni walishirikisha wenyewe kama viongozi wangu, wakaruhusu na wakakubali na wakanibariki.
Na ukafanya kazi.
Na nikafanya kazi. Naamini kupitia mimi hata wao watajivunia kwamba Mwasi alipita mikononi mwetu na tumemtengeneza sisi, na mimi sitokuja kubisha mpaka naingia kaburini kwamba wao ndo wamenifanya nimekuwa hapa.
Na tumemtengeneza kaiva. Sawa sawa.
Nawashukuru na Mwenyezi Mungu awabariki.
Nakumbuka kwanza kabla tujaenda mbele, nakumbuka ulisema Mwasi alikuwa na kazi, akaacha kazi, akaomba likizo, akasema kuna matatizo kapata. Ulikuwa unajishughulisha na nini?
Nilikuwa nafanya kazi hotelini.
Umeaga hotelini ambapo unalipwa mshahara, umeenda sehemu ambayo hujui kama utalipwa ama hautalipwa. Kuna maisha ya kuriski duniani. Sawa, tuendelee sasa maamuzi magumu wanasema.
Maamuzi magumu.
Natamani pia nifahamu kitu kimoja. Baada ya kurudi sasa, Snake Boy imeisha na Mwasi tuseme alikuwa bado hajafungua akaunti yake ya YouTube. Akaunti yako ina miezi kama miwili mitatu kama sikosei. Maisha yalikuwaje sasa hapa? Ushaigiza kule, watu wanakubeba kwenye kazi zao, unaenda unafanya. Nakumbuka Snake Boy imeisha kama mwezi wa 9 kama sikosei, wa 9 au wa 10 kati ya hapo kati. Yalikuwaje maisha sasa baada ya uhusika wako pia kufa?
Kiukweli siwezi kusema kama maisha yalikuwa ni magumu sana, kwa sababu unajua ukikipenda kitu na ukiishi kwa ndoto, yani kwamba unaamini kwamba hata kama nakula ugali maharage, lakini naamini kwa jitihada zangu ninavyopambana ipo siku nitakula ugali nyama. Kwa hiyo kwangu mimi haikuniathiri, kwa sababu hata hapo wakati nimeenda kucheza Snake Boy nilikuwa tayari nisha risk vitu vingi.
Okay.
Nilikuwa nimelipia frame, nikitegemea kama nilipie frame nifungue biashara ndio nianze sanaa rasmi, lakini ikatokea azali before, kabla sijafungua biashara.
Azali ya kuingia sanaa.
Kwa hiyo wakati naenda kule nilikuwa nimelipia frame kodi iliisha nikiwa kule kule, maana tumekaa zaidi ya miezi 8 na nalipia frame wiki wiki na kasiwa kwenda kufanya kazi Snake Boy.
Okay.
Kwa hiyo nilirisk frame, nilirisk kazi, kwa hiyo sikuona kama ni hasara kupoteza vile, kwa sababu tayari nilikuwa nishapata sehemu kubwa ya kucheza. Nikawa na matumaini kwamba kupitia Snake Boy Mwenyezi Mungu atafungua milango mwingine. Na hata mwenyewe Cram aliwahi kuniambia, ukiona mlango huu umefungwa, basi Mwenyezi Mungu anafungua mlango mwingine.
Milango yake mkubwa.
Kwa hiyo ukiishi kwa imani na ukiamini kunapo Mungu kwamba kila kitu kinawezekana, ni kuweka tu jitihada na kupambana. Kwa hiyo kwangu mimi haikunipa wakati mgumu sana kwamba baada ya kambi nitaishi vipi. Nilikuwa naishi nikiwa na matumaini kwamba nitaweza tu kuishi na nitafanikiwa. Na kweli Mwenyezi Mungu akabariki, nikafanikiwa, nikanunua kamera, nikafungua YouTube channel yangu.
Sawa sawa.
Ikawa ni mwanzo mzuri kwangu na Mungu alifungua njia kweli kama alivyosema Cram.
Sawa sawa. Natamani pia nifahamu kwenye safari yako ya sanaa, ugumu gani, changamoto gani ambazo Mwasi alishawahi kukutana nazo?
Kiukweli sijui nijibu vipi hili swali. Labda nielewe changamoto unamaanisha nini, kwa sababu ukija
Kwenye kila kazi kuna changamoto yake. Kwa mfano mimi changamoto yangu kubwa ni kutongozwa. Yaani unaenda kwenye kazi unataka kufanya interview na mtu kwanza anataka akutongoze. Sio kwa wote ila baadhi yao. Anataka akutongoze kwanza akutumie ndipo naye akupe nafasi. Lakini mbaya zaidi anapopata nafasi ya kutumia, ninachoamini akikutumia hawezi kukupa hiyo nafasi ambayo wewe unatamani kuipata.
kiukweli ukizungumzia changamoto ya kimahusiano mimi sijawahi kukumbana nayo. Lakini haina maana kwamba sitongozwi, natongozwa.
Okay.
Lakini sio zile changamoto za kunikatisha tamaa. Na labda inategemea na the way unavyojiweka.
Okay.
Unajua wakati mwingine mtu anaweza akakujaribu lakini akaona una msimamo akawa hajafikia lengo. Lakini kuna ile pia the way unavyojiweka mtu akawa pia hana wazo la kukuvunjia heshima wala la kukutongoza. Kwa hiyo binafsi mimi kwenye makambi au kwenye kambi ya Cram sijawahi kukutana na hizo changamoto za kuniathiri au kubwa. Ni zile tu mtu anakudeshi, akuangalia una msimamo.
Una msimamo gani?
Yes, kwa hiyo msimamo ni wako, sijawahi kutumika. Hakuna kiongozi wowote ambaye aliwahi kunitongoza au kunivunjia heshima.
Tunaheshimiana na wapenda kama viongozi wangu hivyo.
Kuna skendo moja ambayo nilipataga nafasi ya kuisikia. Hii ni kutokana na ukaribu ama nafasi ambayo ulipata kuicheza. Wengi walikuwa wakihisi ama wakidhani kuna mahusiano baina yako wewe na director Kakoso. Natamani hili tuliweke clear kwa sababu kila mtu anazungumza la kwake. Mimi mwenyewe nilishapigiwa simu na watu wengi sana. Mwasi anatembea na Kakoso, Mwasi anatembea na Kakoso, Mwasi anatembea na Kakoso. Kuna ukweli dada, kuna ukweli dada. Naambia ndugu zangu sawa, sikatai mimi ni mbea. Lakini unajua ile ni familia yangu. Sasa kama kuna ukweli au hakuna ukweli hapo, mtanifanya nitoe siri za nini? Za familia. Alafu nikishatoa siri za familia, mimi nitakuwa sio mtu mzuri kwa sababu ile ni familia.
Kiukweli niseme hakuna ukweli wowote.
Okay.
Kakoso ni kaka yangu na nilipenda kutumia hilo jina kwa sababu tayari nilishacheza uhusika wake kwamba Mwasi Kakoso alikuwa Mwasi na Mwasi akawa Kakoso.
Kakoso, yes.
Kwa hiyo kuanzia hapo niliona kupitia upepo ule ule nilianza kutumia kwanza, mwanzo niliweka akaunti yangu Kakoso wa kike, ndio nikaja nikachange kwamba Kakoso wa kike iliti maana nzuri. Ndio nikaja nikaweka Mwasi Kakoso.
Kakoso.
Kwa nilivyoona kwamba lile jina ndio limenitambulisha na watu walilipokea, nilipenda kulitumia hivyo.
Okay.
Na wengi wao walihisi hivyo kwa sababu nilitumia Mwasi Kakoso, wakajua labda ni mume wangu ndio ametumia Mwasi Kakoso.
Kakoso.
Lakini napenda kuwaambia jamani washabiki, director hajawahi kuonesha hata chembe ya kunitamani.
Okay.
Tokea mara ya kwanza kabisa nakumbuka nilivyokastiwa, yeye kwenye grupu alikuwepo. Nilimfuata pembeni mimi mwenyewe binafsi nikamuelezea short story, nikamwambia kaka, samahani, sikujui unijui, lakini nakuja kupambania ndoto zangu. Umeelewa? Mimi ni mtoto wa kike na nina majukumu na watoto.
Okay.
Yeye alihisi pia labda ni mtu akiwa anaitaka nafasi anaonesha kwamba ana kiu na nidhamu. Yeye alihisi labda ni simple mtu anaongea si hajafika kambi. Alikuja kufurahishwa na tabia zangu, kile nilichokizungumza before sijafika kambi. Niliishi yale maisha. Niliishi maisha ya kujishusha. Sikuwahi kumdharau mtu, kumtukana mtu. Hata kama mtu ananikosea nilikuwa naumilia tu moyoni nikijua kwamba kuna kitu natafuta kwa ajili ya familia yangu na watoto wangu wanaonitegemea.
Okay.
Kwa hiyo niseme tu kwamba hakuwahi kunivunjia heshima, hakuwahi kunitongoza, hakuwahi kunifikiria, hata kuniota, hata kunigusa hivi hajawahi.
Okay.
Tunaheshimiana, ni kaka na dada na hakutokubadilika hicho kitu.
Sawa sawa. Sawa.
Kakoso ana maisha yake na mahusiano yake, na mimi na maisha yangu na mahusiano yangu.
Okay.
Tunaheshimiana, ni ule ukaribu tu wa mtu kaka na dada, basi hakuna kingine.
Sawa sawa. Umezungumzia swala la familia na watoto. Mwasi ameolewa?
Niliolewa lakini bahati mbaya nikaachana na mume wangu.
Okay, na una watoto wangapi?
Wawili.
Wa kike na wa kiume?
Wote wa kike.
Na okay. Sawa. Wa kwanza ana miaka mingapi na wa mwisho ana miaka
Wa kwanza ana miaka 8, wa pili ana miaka 3.
mingapi? Okay. Sawa sawa. Na wote unaishi nao hapo?
Nilikuwa naishi na mdogo, lakini baada ya kuenda kwenye Snake Boys, nikwambia nilifanya maamuzi magumu. Nilimuomba mama nimsafirishe mtoto wangu na binti wa kazi kwa sababu nilijua ninapoenda sijui kama ninaweza kufanikiwa au la.
Okay.
Na pia sikujua kama utalipwa au haulipwi. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kumwacha mtoto alafu na binti wa kazi mazingira peke yao, anaweza mwanangu nikariski maisha yake.
Oh, ulipo.
Kwa hiyo nilimuomba mama, bwana, naomba ukae na mwanangu na binti wangu wa kazi nikapambane.
Okay. Sawa sawa. Hapo sasa nimeelewa. Sawa. Tuende kwenye kuizungumzia Mpangaji kidogo. Bwana Mpangaji, tumeona mule ndani kuna vitu vizuri umefanya, lakini Mwasi kulazwa nje, Mwasi. Subiri kwanza, pengine usikute Mbwela anatembea na nanilio, alikuwa alitembeaga na mke wa nanilio mzee wa Mishenyento. Wewe unaona?
Hapana.
Kwa nini haya mateso yote?
Kwa kweli mateso yote mimi ninachojua mwanaume wangu aliniambia kwamba alimshuhudia nani mwanamke wa Sengo akiwa kwenye mambo yake na akamuona anamfaa kwenye matumizi ya mambo yake, ndio chanzo cha mateso yote.
Unaamini?
Siwezi kusema ni yes or no, unajua wanaume ukuta labda akanichiti kweli.
Tubaki hapo kwenye kuchiti hapo. Ila kwa jinsi tunavyotazama, tunaweza kumshinda Sengo na tukawa na maisha yetu tukiwa huku tumemshinda Sengo juu ya kuwa vita vyote hivi anavyotufanyia.
Sengo tutamshinda muda sio mrefu.
Ni kitendo cha muda.
Ni swala la muda tu.
Tulisubiri.
Kae kwa kusubiria, mazuri mengi yanakuja.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako wa Mwasi Kakoso, lakini pia wa wale ambao wanaifuatilia sana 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 Mpangaji kwa sasa hivi.
Neno moja kwa mashabiki zetu kwamba wajue kwanza hawa watu wote waliotuzunguka, sijui kina Kipala, nani nani, director Sengo, Mbwela, wote ni kitu kimoja.
Okay.
Hilo mashabiki wanatakiwa wajue kwamba sisi wote ni kitu hichi kimoja. Na hata ikija ikitokea hitilafu kibinadamu zipo, mashabiki hawataki kuchukulia jambo kwa ukubwa au kuchukia. Kwa sababu mashabiki walivyo, mimi nikagombana na wewe wakataka kulibeba kwa ukubwa.
Beba. Sawa sawa.
Kati hata mkiishi familia moja mnaweza mkakwaruzana na mkasuluhisha na amani ikawepo.
Mnagombana ndani.
Maana yangu kwamba mashabiki kazi yao ni kutusapoti, kutuunga mkono. Nje na maisha ya kazi hawapaswi wao kuingilia vitu ambavyo haviwahusu, kwa sababu kuna vitu ambavyo hawavijui. Kwa hiyo napendaga mashabiki waambie hivyo, kwa sababu kuna kazi niliyokuchezaga ya Mwanji nilikuwa na roho mbaya. Kwa mashabiki wakachukulia ile kama ni maisha yangu halisi. Kwa hiyo naongelea hivi kwa maisha tu ya baadaye, kwa sababu naweza hata ikitokea kesho mimi na Sengo hatuongei, mashabiki wanaweza wakalibeba kwa ukubwa.
Okay.
Wasichukulie hivyo, sisi ni wasanii, ni sisi ni kama ni ndugu. Kama unaweza kuishi na mama yako na baba yako mkapishana. Kwa hiyo hata ikitokea unaweza kuona Mwasi na Sengo hawaongei, wasilichukulie kwa ukubwa na wasilete uchochezi. Kikubwa wao wafuatilie kazi, watusapoti. Sasa hivi nipo kwenye Mpangaji, kazi ya director, kwa Sengo nipo, kwa Mbwela nipo, kwa producer yote mimi nikiitwa naenda kucheza kazi, sichagui, sibagui.
Sawa sawa.
Lakini pia wafuatilie kwenye akaunti yangu ambayo ndo official ya YouTube ya Mwasi Kakoso OG. Pale kuna kazi zangu, naombeni sana mnisapoti. Bado ni msanii mchanga ninajitafuta, lakini naamini nina ndoto na nina malengo ya kufika mbali na nitafanya vizuri zaidi kwa uwezo wa Mungu. Kwa msiache kunisapoti sana, bila nyinyi siwezi mimi kufika. Mniunge mkono, hata ikitokea kazi ina changamoto, msinivunje moyo, kwa sababu ukiona changamoto ile utaponivunja na mimi moyo, kwa sababu mimi naumia mara mbili kama ikiwa channel yangu haiendi vizuri kuliko hata shabiki, kwa sababu mimi nimetoa pesa, nimewekeza, channel ikiwa haiendi vizuri hapo umepoteza na pesa, na mshabiki ndo mtu wa kunifariji, naye akinivunja moyo unakuta nakuwa na mawazo mara mbili mbili.
Unachanganyikiwa. Ni kweli.
Kwa hiyo mashabiki, mtu support, mtuunge mkono, ikitokea changamoto mchukulie ni sehemu ya maisha. Msiache kunifollow kwenye account yangu ya Instagram, natumia Mwasi Kakoso, TikTok hivyo hivyo Mwasi Kakoso, na YouTube napatikana kwa Mwasi Kakoso. Na kuna kazi yangu mpya inaitwa Sanda Juu ya Kaburi, naombeni mkaangalie, msubscribe.
Bibi anaenda kuroga na sijui anaenda kufanya nini kule makaburini huyu dada. Acha tu nisiongelee hiyo, tutasubiri tuje tuizungumzie.
Hapana, mimi namwamini Mungu. Ndio naamini.
Unaamini Mungu unaenda na makaburini na mikuki ile.
Naamini. Umesikia my dear, naamini uchawi upo.
Okay.
Lakini Mungu wa kwanza, kwa sababu analolipanga Mungu binadamu hawezi kulizuia. Mungu akisema Mwasi, wewe utakuwa bilionea, nitakuwa. Kwa mimi imani yangu. Na Mungu akisema Mwasi sehemu fulani utafanikiwa, mimi naamini nitafanikiwa tu. Na kama sehemu sio sehemu yangu siwezi kuforce, kwa sababu Mungu ndiye ana jicho la kuona kuliko mimi. Kwa mimi naamini kunapo Mungu, lakini haina maana kwamba ushirikina haupo, upo, lakini siupi nafasi kubwa kwenye maisha yangu zaidi ya Mungu.
Okay. Lakini unaendaga makaburini. Si umeenda kule?
Ni kwenye movie, nimeenda kwa ajili ya kutambika kwenye movie.
Bwana mtazamaji wa Mbengo TV, tuishie hapo, tubaki tu kwenye hili swala la dada yetu hapa. Yeye anaamini ushirikina upo na pia anaamini Mungu, lakini ushirikina pia anaamini upo na makaburini anaendaga. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.